And 14 says, Then God commanded, let lights appear in the sky to separate day from night and to show the time when days, years, and religious festivals began.
Aha. Hallelujah. Asante. Thank you, man of God. Ati Mungu akasema nchi na itoe nini?
Mazao.
Itoe majani, mche utoao mbegu na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake. Now, ndio huu mti umetoka. Mungu, unajua creation, Mungu alianza kuumba katika mawazo. Chapter 1 ya Genesis, it is in the mind of God. The real creation ni chapter 2. Okay, that is a lesson for another day. Mungu ana command, anasema nchi itoe majani. Majani ndio haya yametoka. Anasema kila mti utoe mbegu yake kwa jinsi. Sasa ndio huu mti. Mungu anapoona, tuanze hivi. Tunaelewa machungwa ama maembe, si ndio? Nikileta hapa chungwa na nikuulize machanga, ama niulize tu watu wa Mungu. Hii ni okay, najua hii ni mic na usiniambie. Nachukua example. Sasa for example this is an orange or a mango. Alafu mtu akuulize unaona nini? Nataka unijibu kama wewe binadamu. What do you see? Machanga, unaona nini? Mango, very good. Esther, unaona nini? Chungwa. Tunaenda vizuri. Mtu mwingine, mnaona pande hii mnaona nini? Unaona? Wewe huoni kitu? Okay. Umeona vyema.
Ona watermelon,
Watu wa Mungu mnaona nini? Watermelon. Asante mtu wa Mungu. Kuna kitu natafuta.
parachichi.
Tunda. I was looking for that.
Oh.
Tumeona matunda. In other words, melon, orange, mwingine mango, yani ile ambayo unaona.
Yeah.
Huu ni mtazamo wa mwanadamu. Anaona nini?
Matunda.
Anaona matunda, anaona watermelon, anaona machungwa, ile ambayo nimeuliza, si sawa? Lakini wacha nikushangaze. Mtazamo wa Mungu ni tofauti. Mungu haoni tunda. Amesema kila mche, kila mche, kila majani uzae mbegu kwa jinsi yake. Twende 15 verse 5 nikwambie nasema nini. Maono ya kifalme, Royal Vision, chapter 15 ya hiyo Genesis verse 5. Uone Mungu anaona nini. Wakati sisi tunaona machungwa, tunaona matunda. Verse 5 says, ama nani amepata? Apostle Jeremiah ameona haya. Sikia vile Apostle anasema.
And the Bible says,
Verse 5.
the Lord took him outside and said, look at the sky and try to count the stars.
Ehe. Eh. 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 Yes.
You will have as many descendants as that.
Eh. Umemaliza? Then.
7. Then the Lord said to him, I am the Lord who led you out of Ur in Babylonia.
Yes. Asante. Thank you, Apostle. Mungu akaleta Abrahamu nje, akamwambia tazama, unaona nini? Abrahamu akajibu akasema naona nyo vile wewe umeona matu. Sasa mtazamo wa Mungu ni huu sasa. Mwanadamu tunaona matunda, tunaona machungwa. Mungu anapoumba anaona mtazamo tofauti na maono yake ya kifalme. Anamtoa Abrahamu nje, anamwambia tazama, unaona nini? Abrahamu anasema naona nyota. Mungu anamwambia sasa count. Count, zihesabu. Na anamwambia hivyo ndivyo utakuwa uzao. So Mungu anapotazama machungwa, Mungu anapotazama Hilo chungwa kuna mbegu ngapi ndani? Mingi, sio moja, sio mbili, sio tatu. Chukua mbegu kamoja, panda hapa, nini inatoka? Mti. Chukua mbegu ingine, panda, nini inatoka? Mti. Chukua hiyo mbegu ingine, panda. Wakati ulikuwa shule uliambiwa zaidi ya mti mmoja unaitwa namna gani? Nani huyo? Very good. Miche. Okay, ni mingi.